Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Ya mwenzangu Chama cha Mapinduzi, niwashukuru wenyeji wetu, uongozi wa bandari, lakini pia uongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali katika wilaya ya Temeke kuweka ratiba ya kuja katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Tunawashukuru, na kikubwa nawashukuru zaidi kwa sababu mmeweka ratiba inayohusu mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam na katibu mwenezi. Hapo vipi? Maana mambo mazuri yataenezwa, yataenezwa. Nimemwona Mheshimiwa mbunge dada yangu Kilawe yuko hapa. La kwanza, uzuri mimi ni mwenyeji wa Dar es Salaam, na nitawapa kisa kimoja. Mbali ya kuzaliwa na kukaa hapa, mimi mama yangu baada ya kuacha kazi ya polisi na mzee, alikuwa mama ntilie, lakini aliyechangamka, sio yule mdogo sana, alikuwa mama ntilie. Kwa hiyo mimi wakati Noremco wanajenga ukuta wa bandari, shimo la udongo kule, saa 10 nimeshaamshwa, tuko shimo la udongo, mama anauza chakula kwa wafanyakazi wote wa Noremco waliokuwa wanajenga ukuta wa bandari. Kwa hiyo unaijua bandari sio kwa kusimuliwa, kuanzia wakati ule mpaka sasa. Ndio maana nasema atakayefika akasema hamna maendeleo, kutakuwa na mambo mawili: ndio kaja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, au ana matatizo ya akili. Kwa mimi nimejua toka ukuta wa kwanza unajengwa Noremco, wakati huo mimi ndio keshia wa mama kudai hela kwa wafanyakazi wa Noremco wanaokula kwa mama wakati ule. Toka shule kazi yangu ndio ilikuwa hiyo. Kwa hiyo naijua. Kwa hiyo tunao ushahidi wa kusema kwamba tunatembea kifua mbele, kuna maendeleo makubwa katika bandari ya Dar es Salaam. Nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa ananitania siku hizo umekuwa katibu mwenezi. Nilikuwa nakuja sana hapa bandari hii, katika ziara nyingi nilizifanya sana, lakini leo nilipokuja na presentation hii, na mimi nimejiona mgeni kwamba pia kuna hatua kubwa toka nimetoka ukuu wa mkoa miezi 11, 12 iliyopita. Sasa kuna kasi kubwa ya mabadiliko ya uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Nimesimama hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuipongeza Wizara ya Uchukuzi na uongozi mzima wa bandari kwa kazi nzuri mnazozifanya. Nakumbuka wakati wa mjadala wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, wakati wa kupata mwekezaji wa uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam, kulikuwa na mjadala mkubwa.
Una stamina mzee.
Kwa tunaojua hatukushangaa.
Stamina. Haupandi mnazi wewe.
Kwa sababu jambo la uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam sio geni, walikuwepo TICTS, sio? Wamefanya miaka kibao, na sasa ikaja zamu ya DP World na wenyewe watafanya. Kuna siku tutasema tunataka kuboresha zaidi. Kwa hiyo waliokuwa wanaeleza wakati ule kama vile bandari hii haijawahi kuendeshwa kati ya serikali na sekta binafsi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua malengo ya serikali, na sisi Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunajua kwamba mipango yetu, ilani yetu kuhusu uboreshaji wa bandari, na kwa maana hiyo tunarudia na tuko hapa kumpongeza mwenyekiti wetu na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia vema ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Kupinga ni kazi, kupanga ina wajibu wa watu fulani. CCM ni chama cha kupanga kuwaletea wananchi maendeleo na kitaendelea kusimamia mambo hayo. Wengine wamebarikiwa, kazi yao ni kupinga, na Mungu amewajalia waendelee na kazi hii. Sijui nirudie, duniani hapa tunagawana kazi, na huku kwenye siasa pia tunagawana majukumu. CCM ina wajibu na dhamana ya Watanzania, na wenzetu pia wana dhamana na wamejipa kazi ya kupinga. Kwa hiyo sisi uwepo wetu hapa, utekelezaji wa huu mradi, maana yake tuna wajibu na dhamana ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Kwa hiyo hatukushangaa na Mao Zedong, kiongozi wa China, alisema ukiona adui yako anakupongeza kwa jambo, jambo hilo liache mara moja. Ukiona mpinzani wako anakukosoa kwa jambo, jambo hilo lifanye sana. Nafikiri mmeelewa. Hawa sio leo walipinga ndege, sasa hivi tunapanda nao na inarahisisha mikutano, kuwahi mikutano katika mikoa mbalimbali. Walipinga SGR, sasa hivi tunapanda nao, ila wengine, mmoja nilimsikia anasema ukipanda SGR kuna nyimbo nyingi zinapigwa pigwa za pongezi. Ninaomba watumishi wa SGR, kama inawezekana, kuna vidude vile vya kuweka masikioni, wao waweke ili tuendelee kusafiri nao tukienjoy SGR. Kwa SGR ilipingwa, ndege zilipingwa, Bwawa la Mwalimu lilipingwa, wakati kukiwa na shida kubwa ya umeme, lakini sasa hivi maana kulifikia wakati umeme ukirudi tunacheka kama watoto, tunashangilia umerudi. Sasa hivi umeme sio shida, lakini walipinga. Sasa mimi niwaombe Watanzania, Chama cha Mapinduzi kimepewa dhamana na kina wajibu wa kuwaletea wananchi maendeleo. Tunaomba watupe ushirikiano. Tumesikia DP World baada ya kusaini mkataba mwezi wa 10 mwaka jana, kwa takwimu wameshaanza kazi, ni miezi sasa mitatu, wameanza mwezi wa 4, lakini mwekezaji toka ameanza kazi ameanza kwanza kwa uboreshaji wa vifaa.
Bilioni 214, lakini ana mpango wa kuwekeza bilioni 675. Tayari bilioni 214. Vifaa vya kisasa tumeambiwa meli za makasha zilikuwa na foleni hapa mpaka kule. Sasa hivi meli za makasha kutoka meli mbili mpaka zero, hamna foleni. Hizo za kichele kutoka meli 7 nasikia mpaka meli 1. Kichele yani umeleta mbolea, umeleta ngano, haziko kwenye makontena. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa ushahidi namna ambavyo DP World toka wameanza uendeshaji kuna mabadiliko makubwa. Biashara tunaangalia mambo mawili makubwa. La kwanza, unaangalia kupunguza muda, pili unapunguza gharama za mlaji zipungue, mbali ya mapato. Sasa hapa majibu yote tumepata, muda wa utoaji wa makontena umepungua. Maana yake muda ukipungua, ule muda wa meli kuendelea kukaa huko, gharama zinaongezeka, lakini anayeenda kupata hiyo gharama ni mlaji. Sasa maana yake gharama za mlaji zitapungua, lakini siku zikipungua, unarahisisha kufanya biashara kwa haraka. Lakini la tatu, tumeambiwa mapato yameongezeka toka DP World yameingia, mapato yameendelea kuongezeka. Lakini pia kwa hali hii bandari ya Tanzania ya Dar es Salaam inaendelea kuwa bandari ya mfano ya ushindani kama bandari zingine za kimataifa, kwa sababu inaanza kuwa na sifa za kimataifa. Yaani bandari ya Dar es Salaam itashindana na bandari yoyote duniani. Kwa Afrika labda Durban, tunaingia katika sifa hizo. Yote haya ni faida za maboresho ya bandari ya Dar es Salaam. Lakini tumeambiwa pamoja na kwamba biashara ni ushindani na bandari ya Dar es Salaam inategemewa na nchi Zambia, Malawi, Kongo, Burundi, Rwanda na hata Uganda, bado 90% ya soko hilo linaendelea kushikiliwa na bandari ya Dar es Salaam. Hizi ni habari nzuri. Kila nchi inatafuta fursa. Kwa hiyo leo Tanzania inaendelea kushikilia soko hilo. Tunaendelea kupongeza serikali kwa mipango ya SGR kuconnect na bandari ya Dar es Salaam. Leo mizigo ikitoka hapa, kuna bandari kavu Kwala, mzigo mpaka unafika Mwanza, pale bandari kavu ya Fela inashushwa, mingine inaenda kupita kwenye daraja la Kigongo Busisi. Maana yake tutapeleka mizigo Kongo, Rwanda, Burundi kwa haraka. Na mingine tayari Mheshimiwa Rais amewekeza, kuna meli ya kubeba makasha pale Mwanza zaidi ya bilioni 24. Maana yake makasha yaliyotoka hapa, na kwa sababu tayari Uganda wameendelea kutumia bandari yetu, maana yake meli ile itabeba makasha yale kupeleka Uganda. Ndio maana mnaweza mkaona kauli ya Rais Samia kwamba anaifungua nchi inafanyika kwa vitendo. Kwa nchi anaendelea kuona fursa na Tanzania itaendelea kufaidika kutoa huduma, Itatuongezea mapato, lakini pia mapato hayo yatatusaidia katika kutoa huduma kwa Watanzania. Kwa hiyo niwaombe uongozi wa bandari, chapeni kazi, msirudi nyuma. Mna baraka zote za Chama cha Mapinduzi, chapeni kazi mkielewa CCM ina dhamana, ina wajibu na ina mkataba na Watanzania. Wengine hawana ilani wala mkataba na Watanzania. Mkataba sisi tulioupata ni kupitia uchaguzi, tukaunda serikali. Kwa hiyo haya yote tunayofanya ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Lakini pia mkumbuke, biashara ni ushindani. Kila nchi ingependa kuona soko lililoko Tanzania na wenyewe wakalipata. Kwa hiyo tuendelee kwa kasi wa utekelezaji wa uboreshaji wa bandari ili kuweza kulinki na SGR, lakini pia kuona kwamba huko kwa wenzetu nchi jirani na wenyewe watafanya maboresho ili kuingia katika ushindani, lakini naamini bandari ya Dar es Salaam itaendelea kuwa ya mfano. Niye kuwashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya ya usimamizi, lakini pia na mwekezaji ambaye anaendelea kutuonyesha kwamba serikali haikukosea, serikali ya CCM haikukosea, kama ambavyo haikukosea kwenye ndege, haikukosea kwenye SGR, haikukosea kwa bwawa la Mwalimu Nyerere, haikukosea kwenye Kigogo Busisi, na katika bandari hatukukosea, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaaminika na imani hiyo hatutoipoteza. Tutaendelea kuwa na wajibu na dhamana kwa Tanzania. Mwisho, kulikuwa na maneno mengi, wengine wakasema uwekezaji huu, uendeshaji huu utawaweka nje wa Tanzania katika ajira. Tumefurahi kwamba umethibitisha zaidi ya watumishi 350 wameenda na wanafanya kazi na mwekezaji katika uendeshaji wa bandari hii, na hakuna Mtanzania aliyepoteza kazi, na hili ni jambo jema sana, na ndio ilikuwa ahadi ya uongozi wa bandari na serikali kupitia waziri kwamba Watanzania ajira zao hawatozipoteza. Tumethibitisha hilo kwa vitendo. Niwashukuru sana, niwatakie kila la heri. Ombi langu la mwisho, mkoa wa Dar es Salaam wako hapa, Temeke wako na wilaya zingine, yale mawasilisho mliowasilisha tuyapate na wenyewe wapate kujua, kamati ya siasa wakae wajue, mwisho wa yote wabunge wetu wajue. Nimemwona mbunge wa Mbagala ajue cha urembo, aitangaze bandari ya Dar es Salaam ili wote.